Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Pancho kikweli mimi sijawahi kuonana naye tangia Watanzania waanze kunijua, ila nakumbuka kipindi kile na Hasu nishawahi kumcheki, ni chat naye kidogo, nikawa nimeomba appointment ya kuonana naye, akawa amenikubalia, sema sikupata ile muda wa kuonana naye sababu alivyonikubalia pia kuna vitu nilikuwa nahitaji niviweke sawa, kwa hiyo ikawa vimeenda tofauti, kwa hiyo sikufanikiwa kuweza kuonana naye, ila na appreciate kile ambacho alikuwa anakifanya. Ni moja ya maproducer ambao nilikuwa na dream ya kufanya nao kazi. Nilikuwa dream ya kufanya kazi na Pancho, Makochari pamoja na Nahreel. Nilikuwa nimeshapa kabisa kwamba siwezi siku moja lazima nije kufanya naye kazi. Na appreciate pia kile ambacho amefanya katika industry ya muziki, kawapa watu maisha, watu wameweza maisha yao kuendelea kwa sababu ya skills zake ambazo alizokuwa nazo, na ana mchango mkubwa sana katika industry yetu. Na appreciate hicho, na watu wengi pia kumuongelea katika mema na mazuri, kusaidia vijana kama kina Emrap, kina Mabeste, Vanessa, wengi wao wamejulikana kupitia Pancho. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha ku appreciate. Namwambia tu kwa Mwenyezi Mungu akamlaze mahala stahili.
Pancho alikuwa mtu poa sana na waambiaga watu he was a very passionate guy, yani kwamba ana mapenzi yale ya dhati na kitu anachokifanya na kuipenda. So alikuwa mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo sometimes inawezekana akawa ile kwa hivi kuelezea kitu kwa namna fulani ambayo sio ya kawaida kwa watu wengi. Hiyo ni experience yangu mimi binafsi na yeye. Lakini vile vile of course nimefanya naye kazi, lakini kazi zangu mimi nilifanya naye sio rasmi na hazijatoka bado. Unaona, kwa hiyo it's like siwezi kusema mimi nilikuwa mtu ambaye nafanya naye kazi kwa ukaribu sana kulinganisha na wasanii wengine ambao tunawafahamu.
Kama kazi ngapi ambazo kwa ushafanya naye?
Hazizidi tatu. Unajua ile kwamba mna link up na producer na link up naye through John Maundi ambaye ni legendary producer wa Kibongo, nikanitumia zile beats kwa nikawa natakiwa nizifanyie kazi na nini na issue kama hizo hapo. So bado hazijatoka mpaka leo, lakini of course mimi nimetoa album 2018, kuna production toka 2009 zimetoka mwaka huu, kwa hiyo huwezi kujua zitatoka katika production ipi mbeleni. Kuhusiana na swala la kazi zake, alikuwa ni producer wa kipekee, sound yake hata producer wengine walikuwa hawezi kuiduplicate au kuigeza na kuicopy. So inamaanisha kwamba signature yake na kipaji alichokuwa nacho kilikuwa cha upekee sana. So tutakimisi hicho, ingawa sidhani kama tutakimisi sana kwa sababu muziki wake utaishi milele. Unaona, ukisikia kazi za Weusi, ukisikia kazi za Chidi Benz, za Emrab, za Mabeste, ukisikia Jux, zote hizo hao wote wamefanya kazi na Pancho na bado ataendelea kuishi milele kwa sababu kazi bora huwaga milele inabaki.
Wewe kazi yake hiyo beats ulitengeneza lini mara ya mwisho kama unakumbuka?
Zamani sana nakwambia, nilikuwa hata Tanzania sijarudi, yani kwa sababu John Maundi alikuwa anarudi Tanzania, akana link up na Hamibi na Pancho nini, kwa akana bana nafanya kazi na wakazi kule hivi hivi na hivi, kwa tukajenga mahusiano, nikawa napewa zile beats kwa ajili ya kufanyia kazi. Sasa unajua kama msanii unapata beats kila siku kila siku, kwa hiyo unasema hii itakuwa huko au kwa huu wimbo nitautoa huku, huu nitaufanyia hiki. Kwa hiyo inamaanisha kwamba nafika albamu hii huu usiuweke, albamu hii huu usiuweke. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini baada ya kurudi Tanzania alikuwa ananiheshimu, akaja akaheshimu kazi ninazofanya na nini, tukawa marafiki, ingawa mimi na yeye tulikuwa tuandikiani text message za kawaida, tulikuwa tunawasiliana sana kwenye mitandao ya kijamii, bana hivi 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 hivi, unaona. So huo ndio uhusiano wangu mimi na yeye ulivyokuwepo, na kazi anytime sasa zikatoka huwezi kujua.